Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuwa nasi. Silas kutoka Thika anasema Zubeida, haya yote ni kuhusu tax. Government imeitisha, imekuwa na demands nyingi sana ambazo makampuni mengi hayawezi kumudu na inakuwa ni vigumu kwao kuendelea na kazi. Mwingine anasema tuko na katiba ambayo ilizaa taasisi nyingi, nayo kodi ikaenda juu. Mwingine anasema ufisadi umechangia sana kufungwa kwa kampuni nyingi, mfano Portland, Athi River, wanasiasa na wakuu wa kampuni kupora mali na kuachia wananchi wa kawaida kukosa ajira. Ni Tabitha akiwa Kitengela. Na mwingine, sheria ngumu ambazo zinawekwa ndio zinaathiri baadhi ya biashara humo nchini, ukisema pia matatu industry ambayo imesababisha magari mengi kuwekwa parking, hayafanyi kazi. Watu vijana wengi wamebaki bila ajira, wengi wamebaki bila kazi za kufanya, magari yao yakiwa yameegeshwa. Ni Tom akiwa Riruta Satellite. Naitwa Peter kutoka Gilgil Ngecha. Maoni yangu ni kuwa punguza mzigo itasaidia sana mwananchi wa kawaida. Mwingine anasema uongozi mbaya ndio umechangia. Huyu ni Ng'ang'a akiwa Kikuyu. Mwingine anasema baadhi ya kampuni humu nchini kukosa kulipa NHIF na NSSF na hata hawalipi wafanyakazi kwa wakati mwingine. Ukijaribu kuongelea swala hilo unafutwa kazi. Ni Patrick kutoka Busia. Na ni swala ambalo wengi wenu mnasema kwamba limechangiwa na masuala ya tax na sheria ngumu ambazo zinawekwa. Tumeona mkishiriki maandamano wiki hii, hata jana mlifanya maandamano mengine mkatupiwa vitoza machozi. Mnaandamana kwa nini? Nini haswa ambacho mnashinikiza?
Okay, asante. Jana ilikuwa a part of a bigger group ya hiyo mmekuwa mkiona kwa social media, Twitter sana sana, hashtags za sina job Kenya, I lost my job. So sana sana haikuwa kampuni yetu tukiandamana, ilikuwa ni part of the bigger youth. So maandamano basically ni mambo ya kutokuwa na kazi. So tunashaurisha serikali iweze kukaa chini na makampuni waweze kuona mbinu ambazo wanaweza fanya kusikuwa na makazi kupotea kwa vijana.
Kuna mtu yeyote ambaye amewasikiliza?
Kwa sasa sina habari kwa sasa, lakini tunaendelea tu through because unajua uzuri wa Twitter na Facebook, social media nowadays ina propagate the story vizuri. So tuna hope kila saa tukiongea swala hili kila wiki tutapata ile audience tunataka, alafu tuone kama wataweza kusikiliza.
Na Sam, tunapoangalia mambo manne ambayo umetutajia ambayo huenda ndio yamesababisha kufungwa kwa kampuni hizi, unadhani nini ambacho kimesababisha serikali kuyatekeleza yote kwa mpigo, yote kwa mara moja na hivyo kuchangia katika kufungwa kwa kampuni nyingi kiasi hiki?
Asante. Kuzungumzia hilo jambo lazima tuangalie kidogo misingi ya pia uchumi wetu. Ni ya kwamba ndio nchi iweze kuendelea. Kuna vile tumesema lazima serikali, matumizi ya serikali, matumizi ya wananchi na pia kuwe na ile investment ya serikali na mwisho kuna ile ya import na export, zile tunatuma nje na vitu zile tuna receive kutoka kwa nje. Na nimesikia kuna mmoja wa watazamaji ameongea juu ya China. Amesema ni kwamba tunapokea vitu mingi sana kutoka China. Kwa hivyo pale China wao wameendelea zaidi kwa maneno ya utengenezaji, production na manufacturing. Na kwa hivyo hizi bidhaa zikifika kwetu zinafika zikiwa za bei kidogo kwa sababu ya ile scale. Wao wanatengeneza mingi, kwa hivyo cost inaenda chini. Inaendeleza ya kwamba wale wanatengeneza vitu kama hizo hata hapa kwetu Kenya, kwa sababu ya cost zenye ziko za stima na vitu zingine na tax na hiyo maneno ingine watazamaji wamesema, inakuwa ya kwamba bei ya bidhaa zao inakuwa juu. Kwa hivyo inakuwa wale wanaleta bidhaa kutoka nje inakuwa zinafika hapa kwetu zikiwa na bei rahisi kuliko zetu. Sasa ikiwa namna hiyo inabidi hao watu wenye kampuni za kutengeneza zingine pia zina join, zinaenda kununua vitu zinakuja zinauza. Kwa hivyo sasa unapata uchumi wetu unapata pigo kubwa, ni kwa sababu sasa wale walikuwa wanafanya kazi kwa vibanda zile za kampuni za kutengeneza vitu lazima waachishwe kazi, kwa sababu sasa wana receive vitu zikiwa zishatengenezwa. Kwa hivyo misingi ni ya kwamba kama serikali lazima Tuangalie maneno ya utengenezaji. Hii manufacturing nafurahi kwa sababu iko kwa Big Four agenda. Ya kwamba manufacturing lazima tutengeneze manufacturing. Ndio pia kama hata maneno ya usafiri kama sasa SGR iwe inasafirisha vitu kuelekea Mombasa, sio kutoka Mombasa kuelekeza Nairobi, kwa sababu kampuni zetu zenye ziko hapa, kwa sababu ya ile tunaita business environment yenye government, lazima government iitishe tax, lazima government iweke law and order. Na kwa sababu hiyo misingi ikiendelea vile inaendelea kushika, na ndio unaona kampuni zingine zinakuwa na utatanishi kwa kuendeleza biashara. Na kwa hivyo tunasema tukiangalia kwa hizi zote, hali ya uchumi wetu iko pahali pabaya. Na hiyo ndio zaidi kwa sababu wakati government ile consumption na spending power hakuna, inasemekana kama Patrick sasa hana ile disposable income yenye ataweza anunue vitu. Kwa hivyo ile biashara angenunua vitu nayo haina income kutoka kwa sales. Sasa unapata na isipokuwa na income ya sales haitatoa tax mingi kwa government. Kwa hivyo inakuwa ni mviringo moja inaendelea. Kwa hivyo kama vile tunasema inaonekana kama ingekuwa mzuri serikali ingefikiria juu ya policies zenye ziko, ndio ione hata kama ni hizi gaming zenye zilikuwa, kwa sababu zishakuwa na zimekuwa kama tunaziangalia, ni kwamba tutafute mienendo ya kuwa na mpango ya kuzifunga, isikuwe ni kwamba tunakuja tunazifunga mara moja. Na kama ni hizi kampuni dogo dogo, tutafute vitu zingine, serikali kuja iseme vitu kama hizi hakuna zitaletwa kutoka China.
Naam.
Hizi zitatengenezwa na watu wetu, watu wa jua kali, watengeneze mpaka siku moja watakuwa wazuri kama China.
Na bado labda kabla sijarudi kwa Patrick, tuangalie kama taifa tutasurvive vipi? Kwa sababu milango imefungwa, hapa watu hawana ajira, kumaanisha wachache labda ndio watozwa ushuru. Kwa hivyo nchi itaweza kujitegemea vipi? Tutaangalia vipi athari kwa kijamii, social? Tutaangalia vipi ni athari ambazo zitakuja kiuchumi umezitaja, athari kisiasa zitakuwa ni zipi? Kwa sababu naona ni pigo kubwa sana kwa taifa.
Ni pigo kubwa.
Je, taifa litajinusuru vipi ama litasurvive vipi?
Hapo umesema ni kweli na ni jambo la muhimu sana. Na mimi ningeomba kama tuseme wale wakubwa wako pale kwa policy making, tuangalie sana, kwa sababu vile unasema ni ukweli. Wakati hii pande ya ajira inakuwa affected, inakuja inaweka pressure kwa kila nafasi ingine yoyote ya jamii. Inakuja kwa kisiasa, inasema ya kwamba tutakuwa na vijana wengi hawana ajira, na kwa hivyo wataweza tumika vibaya kwa sababu hawana matumaini na hawana biashara, hawana pesa. Kwa hivyo mtu yoyote akija awapatie kitu kidogo, itakuwa ni kana kwamba wanaweza tumika vibaya. Tena tukisema hizi familia mingi ni familia changa. Nasema hawa watoto hawatapata nafasi mzuri kwa sababu ni kwamba pale kwa jamii hawataishi maisha mzuri, hawatakuwa na ile mapato yenye inaweza wasaidia. Pia hata zile talent zao na nini ziwe zitokelezee kwa sababu wako na pato. Kwa hivyo hii pande ya ajira kuwa familia nyingi zinakuwa hazina mapato ama ziko na mapato ya chini, ina affect social fabric yetu yote, na itakuwa ya kwamba hata wale wako kwa ajira wenyewe wanakuwa wako pressure kwa sababu vile tunaenda tukua na watu wengi hawana ajira, wale wachache wako kwa ajira ndio watakuwa wanasupport hawa wengi. Na kwa sababu sisi ni familia za Kiafrika, tunashikana sisi wote, inakuwa hata wale watakuwa kwa ajira, unaona watu hata siku hizi wameanza kupata na stress na depression mingi.
Kwa sababu tax already iko juu sana. Sasa huenda ikaongezeka hata zaidi, kwa sababu kuna bajeti ambayo lazima tuigharamie.
Kabisa. Lazima tuigharamie na tushaiweka. Kwa hivyo inakuwa ni wakati wa maana. Na mimi I hope Wakubwa wa nchi, wakubwa wa biashara, wote tunaangalia hii maneno na tukuwe na mahali kunaweza kuwa na kikao ya kwamba watu wasikizane bila kuangalia, kwa sababu hii swala yote inakuja kuaffect jamii yetu ya Kenya.
Naam. Naam, Patrick, tufungie.
Na
Wewe binafsi unapoangalia umeathirika.
Ndio.
Unaona suluhu itakuwa ni nini tunapofunga?
Okay, asante. Kama vile mwenzangu alisema, Ndaeko, some statements amesema, swala hili inafanya kuwa na ripple effects na kwa lugha ya kimombo nyingi sana. Kwa sababu pia tulipokuwa kazini tulikuwa na familia zetu, tunalipa karo za shule, tunalipa nyumba, pia haikuwa rahisi. Ndio kazi ilikuwa, lakini mapato si mingi, iko tu wastani, na pia tulikuwa tunajikaza sana kulipa. Kwa sasa jambo kama hili linakuja, sasa hakuna kazi, tunaambiwa tutafute self employment. Ukiwa na self employment pia the conditions ambazo zimewekwa of doing business ambazo si nzuri pia. So in my own opinion, mwenzangu aliposema ni all these agencies, policy makers, job owners, kila mtu tukae chini because to me it's a national issue. Kama ambavyo tunasema mambo ya cancer being a national issue, pia the issue of joblessness iko na it's an issue, ni jambo ambalo linafaa kuangaziwa kwa makini because iko na ripple effect mingi sana kwa society.
Naam, kinaya ni kwamba serikali inasisitiza kuwa imetengeneza nafasi za ajira kwa vijana, lakini bado watu wanalalamika kwamba hakuna kazi. Serikali yenyewe ndio inatoa takwimu. Nadhani hata hizo takwimu ni za mwaka uliopita, milioni 7. Sasa hivi sijui idadi imefikia ngapi. Hii huenda imeongezeka sana. Kwa hivyo ni swala ambalo sijui kama kunaye anasikiza au kunaye atachukulia kwa umakinifu na umuhimu swala hili linahitaji, kwa sababu mambo nadhani si mazuri. Kwa sababu badala ya serikali kutengeneza nafasi za ajira inazidi kupunguza nafasi za ajira. Madereva wa SGR wanalia, wale wa gaming wanalia, na hakuna matumaini ya kesho. Huyu ni Jonathan akiwa Athi River. Hero kwenye studio, tarajia kampuni zaidi kufungwa kwa sababu pia by January 2020 kuna mabadiliko kwenye sheria ya private security firms, kumaanisha Mkenya wa kawaida itaendelea kupoteza kazi. Ni Donald akiwa Naivasha. Ufisadi na hasa upande wa matatu, polisi na iangusha kabisa. Hebu tembea hapa Nyahururu utashtuka. Waingo Luchivya Murwa akiwa Kisumu, ni kwa sababu ya ufisadi na uongozi mbaya. Na ni kauli nyingi ambazo mmezituma, wengi wenu mmeghadhabika sana, mnasema masuala ya ufisadi, kodi ya juu, kutowekwa kwa mazingira sawa kwa wawekezaji kufanya kazi yao. Tunatumai suluhu itapatikana. Shukran sana Sam Kibara kwa kuja katika studio zetu, na Patrick, tunatumai kwamba mtapata suluhu katika masuala haya kwa sababu si maisha ni magumu. Asante mtazamaji kwa kuchangia katika kufaulisha kipindi cha leo kupitia jumbe zako na kauli zako. Tunasema asante sana, tunatumai suluhu itapatikana. Na sana suluhu ipatikane na kwa haraka. Nimekuwa wako Zubeida Koome, kwa niaba ya wote waliofaulisha matangazo haya nasema asante sana kwa kutazama. Mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Sandra Rose na mpisha Frida Mwaka na taarifa za KTN leo. Tukutane kesho kwenye Dira ya Wiki ambapo tumekutayarishia mambo mazuri sana, hutaki kupitwa. Usiku mwema.